Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani, matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa wa kupata habari zote hizo. Karibu. Najua ni wengi na ni mara nyingi sana tumesikia kuhusiana na namna ambavyo watu maarufu wanafanikiwa. Kila mtu anakuwa na njia zake tofauti tofauti, kila mtu anakuwa na mazingira tofauti, na hakuna ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza akafunguka namna alivyofanikiwa. Sana sana tutadanganyana, tupambana, fanya kitu hiki, fanya kitu kile, lakini hakuna mtu ambaye atakupa siri ya moja kwa moja kwa nini amefanikiwa. Kundi kubwa la watu ambao huwa wanaamini katika Mungu ni kweli huwa na mambo yao wazi kabisa, lakini kwa baadhi ya watu ambao huwa wanahusishwa na baadhi ya imani za kishirikina, basi katu katu hawezi akazungumza uhalisia. Muda si mrefu, muda si mwingi sana, kulikuwa na mambo mengi sana yaliyozungumzwa kuhusiana na Diamond Platnumz. Hii imekuwa ni miongoni mwa kitu kilichochangia kwa namna moja ama nyingine kushusha thamani yake nchini Tanzania. Tunajua ni katika mazingira mengi sana ambayo amekuwa akijaribu kuintroduce baadhi ya vitu vyake hapa nchini, lakini mapokezi yamekuwa tofauti tofauti. Lakini taarifa mbaya zaidi iliyotufikia hivi punde, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine hata ungekuwa wewe kulivumilia katika ile hali tu ya kibinadamu inakuwa ni ngumu kabisa. Tunajua Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana Afrika. Kwa hiki kinachoendelea kwa upande wake kwa sasa, sidhani kama inakuwa inapendeza sana, hasa pindi ambapo mambo hayo yanatokea ndani ya nchi ambayo unatokea wewe. Ukubwa wa Diamond Platnumz si ndani ya Tanzania peke yake, bali ni Afrika kwa ujumla. Na hivi karibuni alichukua tuzo ya kuwa msanii bora wa kiume Afrika. So utagundua ni mafanikio makubwa sana licha ya changamoto nyingi na misumari mbalimbali anayopitia. Lakini sambamba na hilo, mbali na changamoto zote hizo ambazo Diamond Platnumz anazipitia, lakini pia amekuwa na rekodi tofauti tofauti ambazo amezivunja kwa muda tofauti tofauti. Pia miongoni mwa rekodi hizo ni kuwa na baadhi ya nyimbo ambazo zimetizamwa sana, zimekuwa na watazamaji wengi sana katika mitandao mbalimbali, Spotify, Deezer pamoja na YouTube, lakini pia kuwa na mafanikio hata ya kifedha ambayo ndipo mjadala unapoanzia sana kuhusiana na imani yake. Kwa mfano jana tu pia amevunja rekodi nyingine ambayo si ya kawaida. Watu wanasema hii rekodi bwana, kwa namna moja ama nyingine si ya kawaida sana, na nadhani tunahitaji kumpongeza mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sababu anazidi kuweka rekodi zake za kipekee zaidi, hususan katika nchi za Kiafrika na hasa hizi nchi za Kiafrika zinazoendelea. Kwa mfano jana YouTube wamemtambua rasmi kuwa miongoni mwa wasanii wa mwanzo kabisa, lakini kwa Afrika Mashariki na Kati yeye ndiye msanii wa kwanza kabisa kufikisha jumla ya viewers zaidi ya bilioni 1, lakini pia kuwa na subscribers katika mtandao huo ambao wanakuwa ni jumla ya subscribers ambao ni zaidi ya milioni 6. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram na pamoja na peji nyingine, naye kama kijana, kama mtu ambaye anafurahia mafanikio makubwa kama hayo, akashare nasi kwamba yeye pia ni miongoni mwa watu ambao YouTube channel zao ina subscribers wengi sana, zaidi ya subscribers milioni 6 katika mtandao, I mean katika channel yake ya YouTube, na kuwa msanii wa kwanza kusini mwa jangwa la Sahara kufikisha idadi hiyo ya subscribers. Na inavyoonyesha kabisa Diamond Platnumz alijiunga na mtandao wa YouTube Januari 12 mwaka 2001 na anaendelea kushikilia rekodi hiyo kuwa msanii wa kwanza kuwa na idadi kubwa zaidi ya subscribers kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini jumla ya watazamaji ama viewers, ile ambayo nasema ni total viewers ya nyimbo na vitu vyote ambavyo wanavipandisha katika ukurasa huo mpaka saizi imefikia jumla ya watazamaji bilioni 1 milioni 622 na 4876, bilioni moja mia sita, milioni mia sita ishirini na mbili na elfu nne mia nane sabini na sita. Hiyo ni rekodi za mpaka jana, kitu ambacho kwa lugha nyepesi tu kwamba na jumla ya watazamaji wanaozidi bilioni 1.6. Utagundua haya ni mafanikio makubwa sana kwa mtu kama Diamond Platnumz, na ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikamfanya aendelee kutamba na kuringa kwamba yeye ni msanii mkubwa kiuhalisia. Yes, ni msanii mkubwa na anastahili pongezi hizo. Lakini pia ukizungumzia record label yake, japo kidogo imekuwa na changamoto na mkanganyiko wa hapa na pale, huku akihusishwa baadhi ya wasanii kuchomoka katika lebo hiyo, lakini wengine wameendelea kufanya vizuri. Tukimzungumzia Rayvanny, kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii ambao anaweza akamfuata Harmonize, ambaye kwa namna moja ama nyingine awali alikuwa ni mkono wa kuume wa Diamond Platnumz, kwamba asilimia kubwa ya vitu ambavyo vilikuwa vikifanyika WCB, basi msiri mkubwa wa Diamond Platnumz alikuwa ni Konde Boy Tembo Jeshi mwenyewe Harmonize. So kumekuwa na tetesi kwamba Rayvanny naye kadondosha bilioni 1 mkononi mwa Chibu Dangote Platinum mwenyewe juu ya kuondoka na kuachana na record label hiyo. Lakini cha kushangaza kidogo ama kitu ambacho kinazidi kutupa mkanganyiko ni kwamba msanii ambaye yuko chini ya Rayvanny pale Next Level Music, Mac Voice, kaachia project yake mpya ambayo kamshirikisha Mbosso kutoka WCB. Sasa maoni ya wengi wanasema hizi project haimaanishi kwamba ni project mpya, isipokuwa ni project ambazo zilisharekodiwa muda mrefu. So anaweza akawa nje ya WCB, lakini pia akaendelea kufanya kazi na wasanii wa WCB. Haimaanishi kuachana na mkataba basi ni uadui wa maisha, kitu ambacho kwenye biashara hakipo kwa namna hiyo hata kidogo. Lakini pia ukimzungumzia Mbosso Khan, Mshedede mwenyewe, naye alikuwa na bonge la usiku mzuri kabisa katika mkesha wa Christmas pale Mlimani City, ambaye alikuwa ni miongoni mwa watumbuizaji maalum kabisa katika shindano la Miss Afrika Mashariki ambalo limefanyika nchini Tanzania, hususan katika ukumbi ule wa Mlimani City. Mbosso sambamba na wageni waalikwa, lakini na watu mashuhuri waliokuwepo hapo, walifanya show kubwa sana ambayo yeye mwenyewe katika sauti yake sifa nyingi kampelekea Diamond Platnumz, huku pia kipekee akimshukuru Mama Diamond Platnumz ambaye alimtunza kibunda cha kutosha, pesa ndefu sana, na kutamka wazi kwamba ndani ya familia WCB amebahatika kupata shabiki ambaye anampenda kutoka moyoni, ambaye ni mama wa msanii huyo Diamond Platnumz. So far so good ni kwamba record label inamaliza vema kwa nafasi yao, japo bosi wao hajamaliza vema sana kwa nchi ya Tanzania. Ni kama watu wanaanza kuchoka hivi kumfuatilia, na kwa namna moja ama nyingine wengi anawapoteza. Ila kizuri ni kwamba tayari ameshaandaa siku maalum ambayo kaahidi tena, ameahidi zawadi na surprise kwa mashabiki zake ambayo ataitoa hivi karibuni. Ni zawadi gani? Kaa sambamba na Hatua TV pia ili uweze kupata updates mbalimbali kama hizo, maana Hatua TV with you everywhere. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, kucomment, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja.